So hii ni kwa warembo wetu ambao wako hapa Gara B 12.
Kwamba
Tumekuwa tukiona episode nyingi sana. Unajua saa ingine how choosy they are.
yeah.
Lakini mimi I want to shoot this question kwao kwa sababu wapo hapa, they are single na wanatafuta Mr. Right wao, si ndio?
Partners, yeah.
So nianze na Eliza na miwani yake leo. Hey girl.
Yes.
Mzima. Leo umekuwa mpole.
Mzima.
Umekuwa mpole leo.
Sijui ma comments zitakuwa zinamuhusu.
Yeah, natarajia leo nifike na Mr. Right wangu. Yaani nimechoka, nimechoka sana, sana, zaidi ya sana kuwa hapa.
Oh yeah?
Ndio.
Anyways, umesikia kitu ambacho nilikuwa nazungumza hapa Eliza.
Ndio.
And I will shoot this question kwako kwa sababu tumekuwa pamoja kwenye huu msimu wa 5 for a very long time. Na ni moja kati ya warembo ambao mmepata bahati ya Mr. Right wengi ambao wanakuwa katika hii stage kuvutiwa kuwa na wewe katika mahusiano, bila kusahau mzee wa trekta ambao ulimkataa.
Ni kweli kabisa.
Alikuwa yuko tayari hadi kunyoa ndevu kwa ajili yako.
Ni kweli.
Yeah, I'm just playing. Lakini hii story umesikia nikiizungumza. I want to hear kwa upande wako wewe. Unaweza kuwa na mahusiano ya design hiyo na mtu wa hivyo, ama mtazamo wako ni nini kwenye hii whole scenario ambayo nimekuwa nikielezea? Let's hear from
Ni mtu wa vipi kwanza samani?
Huyu ni yani wewe sawa. For instance you are,
Mr. Right wake.
yes, Mr. Right wake. Sawa. Kwa mfano wewe si kwanza mara mwisho kupima ni lini? Kupima virusi vya ukimwi.
Ni miezi 3 iliyopita.
Miezi 3 iliyopita.
Yes, na check sana afya yangu kuliko kitu chochote kile.
Unacheck. Aha, kwa hiyo kila baada ya miezi 3 unapima.
Sio kila baada ya miezi 3, naweza kupita miezi 3 afu nikakaa kama miezi 6 nikapima hivyo.
Okay. Sawa.
Nice.
Sasa wewe umepima umejikuta uko safi, si ndio? Alafu unaweza ukawa kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mwathirika
Kwenye hilo mi nadhani mapenzi na huruma vimeenda sambamba. Mapenzi na huruma vinaenda sambamba. Kwanza kabisa
kwenye hilo kwamba mapenzi yanakuwa supported na huruma.
Ndio, lakini unaangalia je, huyu mwenye virusi vya ukimwi sasa mwenza wangu, je, ana kipato cha kuweza kunitunza? Pale ndo unapoweza ngoja tu nimhurumie huyu jamaa, niingie naye hivyo.
Kipa.
Lakini kuna vingine tu tunaweza tukafanya fanya huku tukajiprotect, maisha yakaendelea.
Kwa hiyo ni kama unajilipua kwa sababu kuna mzigo.
Huyu dada nikiwaambia ni mkavu na maanisha ni mkavu huyu. Eti ana kipato cha kuweza kunipoza. Upozwe na nini?
Lakini
yani unataka kiinua mgongo?
Nimeanza vizuri.
Anahitaji kiinua mgongo. Huyu dada kweli?
Yani Eliza.
Daktari, mimi nimeanza tu vizuri nikasema mapenzi na huruma ni vitu ambavyo vimeenda sambamba. Lakini huwezi kumhurumia mtu ambaye hana kabisa. Ndio sema eti jamani ndio unaingia kwenye motel na mtu ambaye ndio empty set.
Mr. Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.